Mr. Rais, nashukuru sana kupata hii fursa. At least mi pia leo niongea na rais wa nchi ya Kenya. Mr. Rais, kwa majina naitwa Evans Lugairi, alias Jibril Mesaya. Mimi ni conductor ama donda ukipenda. Mr. Rais, wakati ulikuwa unaanza kuongea kuna kitu uliongea kuhusu food security. Hapa kwa food security, mimi na madonda wangu wenzangu kadhaa tulichukuana tukasema tunataka tufanye kitu inaitwa urban farming. But hii urban farming tulikuwa tunaona tufuge hata kuku kiasi, kambuzi mbuzi hivi, sababu si hatuko hapa town, hatuna ile shamba kubwa unaweza fanya, but hizi urban farming kasukuma kingine unaweza uzia kwa hoteli mayai na sa shida, Mr. Rais, hapa kwa urban farming tunakosa grants ama funds za kutu unlock. Thank to Safaricom, jana walinitumia message wakaniambia sijui digital farming, wakaniuliza kitu unafarmia, nikamwambia pia ka mtaa yangu Kajulu pale niko na shamba na napanda avocado kitu kama half an hectare, but hapo kwa funds nikitaka ku opt in nipate hata ka loan hawana hiyo option. Alafu Mr. Rais, my second question ilikuwa about religion. As we all know that government inaenda hand in hand religion. Ilikuwa sad kwangu kuona watu Shakahola wanakufa ile kishenzi. But Mr. Rais, hii kitu bado inaendelea. Nimekuwa nikitembea chuo zingine hapa ndani, unapata watu bado wanaabudu kwa msituni nini nini, alafu shida iko sana sana ghetto, mtaa tunatoka, unapata makanisa ni mingi kuliko shule na hospitali. Sasa hawezi soma, eh? Shule ni mingi kuliko hapo. Mr. Rais, hapa kwa religion kuna shida pahali. Alafu ya mwisho kabisa Mr. Rais, mimi sikusoma, lakini ukinipatia kazi tachapa vile inafaa.
And you are very right. Hiyo urban farming inaendelea in many parts, lakini hatujakuwa na mpango kamili ya support ya urban farming. Farming is a devolved function. Sasa hiyo farming iko chini ya makaunti, lakini I will take it up. It is a challenge umenipatia kwamba tunaweza kuwa na mpango gani ili kusupport food security, tuwe na mpango ya kusupport urban farming. It's an idea you have put in my mind. I will have a conversation with the counties. Nitakuwa na mazungumzo na counties tuone vile tunaweza kuwapatia support. Haya, hapo kwa religion pia umesema kuna ghetto, makanisa ni mingi kuliko shule na hospitali, na unasema kuna watu wengine wanaabudu kwa kichaka, karibu kama iwe kama ya ule mtu ule wa Shakahola. Na ni kweli hiyo Shakahola ilituletea balaa, lakini vile unajua, nimeshapatiwa report ya mambo ya vile tunaweza kufanya kazi na makanisa zetu na tuweze kuwa na taratibu ambayo watu wachache wasitumie dini kulete mambo ambayo inaweza kuleta maafa ama kuleta mambo ambayo yanaweza kuumiza Wakenya. So hiyo report tayari imefika kwangu na tunatengeneza sasa jopo ya kuimplement hiyo report, na tutapeleka bunge tupate endorsement ya bunge ndio tushughulikie haya mambo wewe umesema, and you are very spot on. Asante sana.